Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Tunashukuru Mungu kwa yote ambayo anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tuendelee kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tuendelee kuweka matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tunapoweka imani na matumaini kwake Mwenyezi Mungu, yeye hutuongoza na hujibu maombi yetu. Tusichoke kusali, tusichoke kumwabudu. Tuendelee na tuendelee kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapata somo kutoka kitabu cha Nabii Nehemia sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 3. Katika siku hiyo ya sherehe, kitabu cha Mose kilisomwa na ilifahamika kuwa Waamoni na Wamoabu kamwe wasiingie katika mkutano wa watu wa Mungu. Maana watu wa Israeli walipokuwa wanasafiri toka Misri, hawakuwapa chakula wala maji ya kunywa. Badala yake walimkodisha Balaamu kuwaapiza watu wa Israeli, lakini Mungu wetu aligeuza apizo lao kuwa baraka. Watu wa Israeli waliposikia sheria hiyo, waliwatenga watu wa mataifa mengine. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Waamoni na Wamoabu kamwe wasiingie katika mkutano wa watu wa Mungu. Waamoni na Wamoabu kamwe wasiingie katika mkutano wa watu wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, tumsifu Yesu Kristo tena. Unaposikia mkutano wa watu wa Mungu, ni watu ambao wako na malengo moja, nia moja, na wameamua kumwabudu Mungu, wameamua kumtukuza Mungu. Hiyo ndio taifa lake Mwenyezi Mungu. Halihitaji kuchanganywa. Haihitaji kuchanganywa na watu ambao hawana hiyo nia ya kumwabudu Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Hahitaji kuchanganywa na watu ambao hawana hiyo nia ya kumwabudu Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Unaposikia watu wa Mungu, ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu, ni mimi na wewe, ni watu ambao Mungu amewekea mkono. Hawa ni Waisraeli, hili ni taifa langu. Mara nyingi taifa lake Mwenyezi Mungu hupigwa vita. Watu hupiga vita taifa lake Mwenyezi Mungu. Watu hupiga vita wale ambao wamejitolea kufuata sheria zake Mwenyezi Mungu, wale ambao wamejitolea kutembea katika njia zake Mwenyezi Mungu. Sasa watu kama hao sio watu wa kuleta karibu.
Sio watu wa kusema tunataka tuabudu na wao. Hawana nia ya kumwabudu Mungu. Watavuruga mikutano yetu. Watavuruga vikundi vyetu vya sala. Watavuruga vikundi vyetu vya sala. Watavuruga maisha yetu ya kumfuata Mungu. Watafanya tu mambo yetu isiende vizuri. Hawana moyo wa kuabudu. Wako na moyo wa kuvuruga, wa kuharibu, wa kupinga baraka za Mungu, wa kututakia mabaya. Wanatutakia nini? Mabaya. Kutoka tu mwanzoni wanatutakia mabaya. Sasa watu kama hao unaoingizaje kwenye kikundi cha sala? Unaingizaje kwenye mkutano wenyu na Mungu? Tumsifu Yesu Kristo. Ndio unasikia wakati mwingine kwamba kwenye kikundi cha sala, kwenye parokia yenu, mnapotoa ajenda ya maendeleo, kuna watu wengine wanaipinga. Unajiuliza shida yao ni nini? Ni kwa sababu ni watu ambao walikuwa na nia ya kuharibu toka mwanzoni, na nyinyi mkaweka karibu. Mkaweka nini? Karibu. Watatafuta fursa, watatafuta nafasi ya kuingia ndani kwenye huo mkutano wa watu wa Mungu. Wanasikiliza mambo yenu yote, wanasikiliza ajenda zenu zote, wanasikiliza mipango yenu yote, na wanaitumia kuwamaliza. Wanatumia kufanya nini? Kuwamaliza. Wanatumia kuwamaliza. Tumsifu Yesu Kristo. Watawamaliza na kuwamaliza kabisa.
Ukisoma kitabu cha Hesabu sura 23, soma yote, soma hata mpaka kuanzia mstari wa kwanza hadi 11. Balaki alimwalika Balaamu aje kuwalaani Waisraeli, aje kuwa laana ni kuharibu, laana ni kuondoa baraka, ni kufanya mambo yakuwe magumu, ni kufanya maisha yakuwe magumu. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa asha wabariki Waisraeli, kila alipofungua mdomo, kila muda, kila wakati Balaamu alipofungua mdomo kuwalaani Waisraeli, alitamka nini? Baraka. Alitamka baraka. Kwa hivyo ilikuwa ngumu yeye kuwalaani Waisraeli. Tumsifu Yesu Kristo. Ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Kisoma hapo mstari wa 11 namaliza kwa kusema kwamba hapo Balaki akamwambia Balaamu, umenifanyia nini? Nimekuleta hapa uwalaani adui zangu, lakini badala yake umewabariki. Balaamu akamwambia Balaki, sina budi kusema maneno aliyonipa Mwenyezi Mungu. Yaani wewe kama taifa lake Mwenyezi Mungu, tayari kuna watu ambao wanakuangalia kama adui. Wanapokuona wewe, wanajua wewe ni adui yao. Wanajua wewe ni adui wao. Wewe ni adui wao. Tumsifu Yesu Kristo. Wanajua wewe ni adui wao. Sasa wanakupangia mabaya, wanataka usiendelee, wanataka ukwame, wanataka maisha yako isipige hatua.
Nataka maisha yako isipige hatua hata kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa Waamoni na Wamoabu ni watu ambao hawatutakii. Kumbukeni Yoshafati alishambuliwa na Wamoabu, Waamoni, mataifa matatu. Mbona walimshambulia? Hamna shida, hajawakosea. Sasa watu kama hawa sio watu wa kuleta ndani kwenye mkutano wa watu wa Mungu, kwa sababu watawavuruga, watawavuruga, watawaharibia. Watawavuruga, watawaharibia. Usiwalete karibu. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue ni jambo baya sana kuleta mtu karibu ukifikiria mko na nia moja, kumbe hana nia kama ya kwako. Kumbe hana nia kama ya kwako. Yaani unaweka adui ndani, unaweka mvurugaji ndani. Hapana. Yaani ni dhahiri kwamba watu kama hao wasiingie katika mkutano wa watu wa Mungu, kwa sababu wakiingia ajenda yao ni kuvuruga. Wakiingia ajenda yao ni kuharibu. Wakiingia ajenda yao ni kuharibu kila kitu. Hawana nia njema. Hasa watu hawana nia njema, mbona unawaleta kwenye mkutano wa Mungu? Waamoni na Wamoabu, kitabu kimesomwa, hawataki kufuata maneno ya kitabu, hawataki kufuata maneno ya Mungu. Usiwaingize katika mkutano wa watu wa Mungu, wasiingie kamwe. Hao ni watu ambao kutoka mwanzoni wamekutakia mabaya, kutoka mwanzoni wamekutamkia vitu vichafu. Kutoka mwanzoni hawajataka upokee chochote katika mkononi mwako. Waamoni na Wamoabu ndio hao wachawi, ndio hao watu wamejichanganya, Ndio hao watu hawana msimamo kamili wa kumwabudu Mungu. Ndio hao watu napenda kuendaenda kwa waganga kwa vitu ni kama hizo. Ndio hao watu hawapendi maendeleo, lakini wanataka hawapendi mambo ya Mungu, lakini wanataka kujificha katika mkutano wa watu wa Mungu. Wanataka wajifiche ndani ya mkutano wa watu wa Mungu. Wanataka kujificha kwa mkutano wa watu wa Mungu. Tusiwakubalie. Tusiwakubalie. Hao ndio watu wanavuruga mikutano yetu ya sala. Hao ndio watu wanavuruga vikundi vyetu vya sala. Na tena unaona wanatembea na miguu zao, wanakuja, wanasema tunataka kujiunga na nyinyi. Kumbe wako na nia ya kuharibu mikutano yake Mwenyezi Mungu. Wako na nia ya kuendeleza giza kwenye vikundi. Wako na nia ya kuendeleza giza kwenye vikundi vyetu vya sala. Hao ndio wanabeba maneno kutoka kwa vikundi za sala, wanapeleka nje, wanatoa huko nje, wanaleta ndani. Hao ndio tukisema tukutane saa fulani tuanze kusali, wanasema hapana, tutakuwa tunaosha watoto, tutakuwa tunaosha ng'ombe, tunakuwa yani wanaweka visababu ambavyo hata havina maana, kwa sababu nia yao ni kuvuruga maombi. Jitenge na watu kama hao, msiwaingize katika mkutano wetu wa watu wa Mungu. Wataharibu ajenda yetu ya kumtukuza Mungu. Wataharibu ajenda yetu ya kufanya nini? Ya kumtukuza Mungu. Kumbuka, hao ni watu tulipokuwa tunasafiri toka Misri, kutoka utumwani, kutoka kwa minyororo ya shetani. Hawakutusaidia, hawakuwapa chakula wala maji ya kunywa. Badala yake hawakusupport maisha yako. Ni watu ambao hawaje support safari yako ya wokovu. Badala ya kukusaidia, walimkodisha Balaamu awalaani. Alafu unataka kuwaleta watu kama hao, unataka kuwaleta karibu. Watu ambao walikutakia laana kuanzia mwanzo, unataka kuwaleta karibu ya nini?
Walikupeleka kwa waganga, kwa wachawi. Saa hizi ndio wanakudanganya tukae pamoja, tukae katika mkutano wa watu wa Mungu. Mkifanya nini na wao? Chunga maisha yako. Walikodisha Balaamu akuja kulaani. Lakini kwa sababu wewe ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu, vile nimewasomea, Balaamu hangeweza kukulaani. Lakini sasa ona nia yao. Nia yao sio ati upate baraka. Nia yao ni muishe. Nia yao msiendelee. Lakini ni kwa sababu Mungu, mkono wa Mungu ulikuwa juu yetu. Mkono wa Mungu uko juu yako. Ndio maana hata unaendelea kupokea kaka baraka ambazo unaendelea kupokea katika maisha yako. Kwa hivyo wana Padre Pio, kuna watu ambao inafaa tujitenge nao. Tusiwalete kwenye mikutano yetu, mikutano ya watu wa Mungu, tusiwaingize hapo. Watang'ang'ania, lakini tusiwaingize hapo. Tusiwaingize kwenye mikutano yetu, watatuvuruga. Mungu tu anatuendelea kutuongoza. Ni Mungu ndiye aligeuza hiyo laana kawa nini? Baraka. Lakini walikuwa wanataka tulaaniwe. Sheria imesomwa. Watu wa Israeli waliposikia sheria hiyo, waliwatenga watu wa mataifa mengine. Tuwatenge, sio wa kwetu. Hawana nia njema kwetu, hawana nia ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo fungua macho, kuna watu wa kuwatenga hata kwenye vikundi vya sala, kwa sababu hawana nia njema kwako. Watakuvuruga, watakutoa kwa system. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu tunakushukuru kwa wakati huu, na kushukuru kwa baraka ambazo unazidi kutujalia katika maisha yetu. Kwa njia ya kipekee na achilia nguvu za Roho Mtakatifu juu ya kila mwana Padre Pio na yote ambaye anasikiliza hili somo. Naomba Roho Mtakatifu na akatende, Roho Mtakatifu akafungue njia. Mungu, watu ambao hawana nia njema kwetu, watu ambao hawana nia ya kukuabudu wewe, tunawatenga kwenye mikutano yetu, mikutano ya watu wa Mungu. Mungu mwenyewe ukawaondoe tu, kwa sababu hawana nia njema ya kukuabudu wewe, hawana nia njema ya kukutukuza wewe. Wako na mpango wa kutuvuruga, mpango wa kutulahani, mpango wa kufanya maisha yetu yasiende mbele, mpango wa kusukuma laana juu yetu. Tunawatenga kutoka kwa kikundi chetu, tunawatenga kutoka kwenye mikutano zetu. Wasipate nafasi ya kuja kutusumbua, kuja kutuvuruga na kuja kututoa kwenye system. Tunajua nia yao, walitaka tulaaniwe, nia yao ya kutaka kuharibu maisha yetu. Hawana nia njema juu ya maisha yetu. Tutetee na tutetee kabisa.
Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kufanya kazi. Mungu endelee pia kukutana mahitaji ya kila mmoja wetu, ya afya, mahitaji ya kikazi, ya familia zetu, ya imani, kuongezeka katika kukutambua wewe na kukutumikia wewe. Mungu katujalia hayo. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Padre Pio, tunakushukuru kwa maombezi yako. Endelea kutuombea mema kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Mungu tulinde na Mungu tukinge na mambo yote ya shetani. Mama Bikira Maria, endelea pia kutuombea baraka, kutuombea ulinzi, kutuombea neema ya kujitenga na hawa watu ambao wanataka kuvuruga, wako na nia ya kuvuruga mkutano wa watu wa Mungu. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kutulinda. Mambo makubwa ya Mungu iendelee kutendeka katika maisha yetu ya kila siku. Mungu tufungulie njia na utubariki kulingana na vile mwenyewe unataka kubariki watoto wako. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwalinda. Kweli Waamoni, Waamori tusiwalete katika mkutano wa watu wa Mungu, watatuvuruga. Hawana nia njema na hawana nia ya kumwabudu Mungu. Ni Fadhaga. Tumsifu Yesu Kristo.